Hii leo mtazamaji, ni siku ya kimataifa ya kupata taarifa. Na taarifa hizo ni muhimu kwako wewe ambaye unaambatana nasi katika upashanaji wa habari kila iitwayo leo. Na katika kuizungumza siku ya ama kuyafahamu mengi kuhusiana na siku hii, tumemwalika msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ambaye atatueleza mengi kuhusiana na wewe Mtanzania ni kwa namna gani unapata habari kwa wakati ulio sahihi. Karibu sana msemaji mkuu wa serikali, tuyazungumze mengi. Karibu uketi pale, wa Tanzania nataka kufahamu siku ya kimataifa kupata taarifa hii leo ikiwa imetengwa kabisa kwa ajili ya watu kupata taarifa. Kwa kuanza pengine kwako mwenyewe moja kwa moja tupe tathmini, Watanzania wanapata taarifa kwa wakati na zikiwa sahihi?
Nafurahi kwamba Watanzania wanapata taarifa kwa wakati na zikiwa sahihi kwa wao wenyewe kuzipata moja kwa moja kutoka kwenye vyanzo kupitia taasisi zetu za serikali, mamlaka zetu za mikoa, wilaya, wizara, idara na taasisi ambako tumeweka mifumo ya kuwawezesha kupata taarifa. Lakini pia nafurahi mimi kama msimamizi katika sekta ya habari, nafurahi kwamba tunavyo vyombo vya habari vingi. Nchi yetu ni moja kati ya nchi zenye idadi kubwa ya vyombo vya habari, sio Afrika peke yake bali dunia nzima. Kwa hivyo kote huko Watanzania wanapata taarifa, lakini pia nchi yetu tumeachia hata mitandao ya kijamii, watu wanaweza kupata taarifa kwenye mitandao ya kijamii na wanaweza kuweka maoni yao mle, na sisi serikali hatujafumba macho kwenye vyombo vya habari tunasikiliza, tunawasikiliza wananchi na kwenye mitandao ya jamii pia tunapita, tunaangalia ya kuyafanyia kazi, tunayafanyia kazi, tunapohitajika kufanya ufafanuzi tunafanya ufafanuzi.
Mtazamaji, mnamo Novemba 17, 2015 shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya elimu, sayansi na utamaduni UNESCO ilitangaza rasmi kuwa tarehe 28 Septemba itakuwa ni siku ya kimataifa ya kupata habari, ambapo wadau wa habari wanakutana pia na kujadili mambo mbalimbali juu ya upataji wa habari. Tukapata kusikiza moja ya maoni ya wananchi kuhusiana na upataji wa taarifa kwa wakati.
Habari zingine sizipati, umeelewa? Kwa mfano kama habari za muhimu zile ambazo zilikuwa zinazungumzia wananchi wakazungumzia kutoka moyoni, habari zingine hawazipati. Wanapata habari za kawaida tu ambazo hazina muhimu. Kuna zingine ambazo za muhimu kabisa ambazo za kuelimisha wananchi na kuweza kuwapa wananchi masikio, hawazipati wananchi jamani. Alafu kingine tena, na washauri waandishi wa habari waweze habari ambazo za muhimu za kuweza kuwapa wananchi elimu, kuwapa nani, kuwapambaza kwamba wasiwe gizani, waweze kuziachia hewani tu, kwamba kwa mfano labda ukazungumzia ukaichambua serikali yako, ukaizungumzia serikali yako, ukaachia hewani tu.
Huyo ni mwananchi wa kawaida kabisa akitoa maoni yake. Msemaji mkuu wa serikali, umepata kumsikia mwananchi huyo na kumtazama kile alichokizungumza. Wewe kitaaluma pia ni mwandishi wa habari, amefunguka akisema waandishi watoe zile taarifa ambazo ni muhimu. Kwa upande wako hili unalionaje?
Nadhani ametoa changamoto muhimu sana. Tafiti zimefanyika nyingi na nisingependa kunukuu nani kafanya nini, lakini kwa sehemu kubwa taarifa zetu waandishi wa habari zimekuwa zikiegemea sana kwenye siasa. Lakini wananchi wanataka taarifa zinazohusu maendeleo yao. Wananchi waliopo kijijini wanataka kujua changamoto ya maji iliyoko pale kijijini inakwisha lini. Wanataka kujua tatizo la barabara linakwisha lini. Kwa hivyo mimi mwananchi nimefurahi maoni yake, ametoa maoni sahihi kabisa. Sasa mpira ni kwetu sisi waandishi wa habari kuhakikisha tunafanya tafiti za kutosha kujua wananchi wanataka taarifa za namna gani na tuwape taarifa ambazo wanazihitaji. Sisi kwa upande wa serikali tumejenga mazingira, tumetengeneza mazingira. Kwanza haki ya wananchi kupata taarifa ni moja kati ya haki za kikatiba za Watanzania. Ipo katika ibara ya 18 ambako Mtanzania ana haki ya kupata taarifa, kuitafuta taarifa, kuipata, hata kuitoa, kutoa maoni. Na pia sisi pia upande wa serikali tumeweka pia na sheria. Tunayo sheria yetu ya haki ya kupata taarifa namba 5 ya mwaka 2016 na yenyewe pia inasisitiza kwenye mstari huo huo. Lakini pia kwa sisi waandishi wa habari ambao ndio chombo muhimu, ni watu muhimu ambao tunawawezesha wanajamii kupata taarifa. Tumelinda haki hiyo kupitia kwenye sheria yetu namba 12 ya mwaka 2016 kwenye kifungu cha 7 ambapo mwandishi wa habari amepewa haki ya kukusanya taarifa, kuzichakata na kuzisambaza, kuzitangaza. Kwa hiyo sisi tumeweka hiyo sheria na vyombo vya habari vipo huru kufanya hivyo. Mpira uko kwetu kama alivyosema mwananchi. Lakini pamoja na hayo, sisi idara ya habari maelezo, mimi ndo mkurugenzi kule na msemaji mkuu wa serikali, tumeandaa mafunzo yatakayokwenda kwa waandishi wa habari, wahariri na makundi mbalimbali kwenye tasnia. Tuwape uwezeshaji, tuwawezeshe, tuwape nyenzo waandishi wa habari ni namna gani watatoa taarifa ambazo wananchi wanazihitaji zinazohusu maendeleo yao, na tukaondokana na hili ambalo mwananchi hapo amelisema jambo la msingi sana.
Msemaji, kama ambavyo umeainisha kwamba mwandishi kazi yake ni kutafuta, kuichakata na kumfikishia mlaji, kwa maana mtazamaji, msikilizaji na hata msomaji. Lakini changamoto ambayo anakutana nayo huyu ambaye anaenda kuiwasilisha hii taarifa ni kule kwa watoa taarifa. Ni kwa namna gani katika nafasi yako mtahakikisha kwamba hili linamalizika, mwandishi anapohitaji taarifa anaipata ili kumfikishia Mtanzania?
Cha kwanza, serikali imefanya uamuzi wa kuweka vitengo vya mawasiliano serikalini, vitengo vya habari. Kwa hiyo wizara, mamlaka za serikali za mitaa, taasisi mbalimbali, idara za serikali, mikoa, halmashauri za wilaya, kote kuna maafisa habari. Tulikuwa tuna changamoto kidogo ya maafisa habari kwenye wilaya na mikoa walikuwa chini ya vitengo labda cha tehama ama utawala ama vitengo vingine mbalimbali au mipango, kila mmoja anavyoona inafaa. Lakini tayari serikali imeshafanya uamuzi na maelekezo yamepelekwa kwamba maafisa habari waliopo kwenye taasisi mbalimbali, mamlaka za mikoa na halmashauri wawe na vitengo vyao vya habari na wao wawe wakuu wa vitengo. Moja. La pili, wahudhurie kwenye vikao muhimu vya maamuzi, vikao vya management za wilaya, mikoa, taasisi mbalimbali, wizara, wawe sehemu yake na wanahudhuria. Manake tunafuatilia pia wanahudhuria. Sasa yako matukio ya baadhi yao kutotoa taarifa pamoja na kuwepo kwa hali hiyo, sio kwa maafisa habari peke yao, lakini pia kwa viongozi wao. Mheshimiwa Rais ameshaagiza, Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema mara nyingi, Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye ameshatoa maelekezo kwamba taarifa zinazowahusu wananchi, ili mradi zisiwe taarifa zilizozuiwa, waandishi wa habari wapewe, lakini pia wananchi nao wapewe. Lakini tumeenda mbali zaidi, tumetengeneza sisi tovuti za serikali. Taasisi zetu zote zina tovuti za serikali, wananchi wanaweza kwenda kwenye tovuti. Tulikuwa na changamoto ya uhuishaji, Mheshimiwa Waziri akatoa maelekezo, nafurahi kwamba sasa hivi taarifa zinahuishwa. Lakini taasisi zetu, mamlaka za mikoa, mamlaka za halmashauri na idara, wizara pia zina akaunti za mitandao ya kijamii. Na mimi najua wewe unatumia pia mitandao ya kijamii na kuona mara nyingi. Tumechukua hatua ya kuzichukua zile akaunti za mitandao ya kijamii, tunazithibitisha, tunasimamia kuhakikisha zinathibitishwa, kwa sababu anayethibitisha ni mtu wa huduma. Kama ni Instagram basi ni huyo wa Instagram, kama ni Facebook, kama ni Twitter, tunasimamia kuhakikisha zinathibitishwa ili wananchi wasibabaishwe kupata taarifa, kujua kipi ni chanzo sahihi. Kwa hiyo leo hii Mtanzania anaweza kupata taarifa kwenye tovuti za serikali, kwenye blogs za serikali, anaweza kupata kwenye vyombo vya habari, anaweza kupata kwenye akaunti za mitandao, kwenye tovuti kuu ya serikali, pamoja na kwamba iko kwenye maboresho chini ya wenzetu wa IGA tukishirikiana nao sisi idara ya habari. Tumeweka sehemu ambayo mwananchi atakuwa anaweza kuweka maoni yake na yakapelekwa kwenye taasisi husika, yakaletwa majibu na akajibiwa majibu yake. Hii yote ni kuhakikisha kunakuwa na mawasiliano ya karibu, mwananchi anapata taarifa na yeye maoni yake tunayapokea na kuyafanyia kazi.
Msemaji, dunia sasa ipo kiganjani. Mtanzania anategemea kupata taarifa kwa kutumia simu yake ya mkononi. Lakini sasa wamekuwa kiibuka, naweza kusema ni makanjanja. Mtu anaibuka na taarifa yake kule ameweka mtandaoni. Mwananchi anapata taharuki na taarifa ikiwa haina usahihi. Ni kwa namna gani hilo nalo mtalisimamia ili wakati Tanzania inaenda sambamba na dunia inavyoenda, basi taarifa ziwe za usahihi, asitokee yule ambaye anapotosha?
Bahati nzuri, upotoshaji wowote wa taarifa kuna sheria mbalimbali ambazo zinadhibiti. Lakini sisi wa idara ya habari tunayo hiyo sheria yetu niliyokutajia namba 12 ya mwaka 2016 ambayo tunaitekeleza. Wadau wako wametaka baadhi ya maeneo tuyaweke sawa, lakini moja kati ya mambo ambayo tuliyaweka kwenye hii sheria kwa makusudi kabisa ni kuifanya taaluma hii kuifanya tasnia hii ya habari kuwa tasnia ya kitaaluma zaidi, kwa maana kwamba tuwe na waandishi wa habari wenye taaluma waliosomea, ambao wanajua kwamba taarifa hii haifai. Mtakumbuka nyinyi TBC na wote wanaotusikiliza, wakati fulani kumetokea ajali kule Lindi. Mwandishi wa habari akachukua Akarusha mitandaoni miili ya marehemu wamekufa. Sasa baada ya kufuatilia tukagundua yule kijana aliyekuwa amerekodi ile hana taaluma ya uandishi wa habari. Yeye kwake kuonesha mtu kakatwa shingo anaona ni kitu cha kawaida, lakini yale ni makosa. Kuna watu sasa hivi wanachapisha habari binafsi za mtu, mtu anakwenda kupekua Shamimu Mlacha ndani sijui na nini, mambo yake binafsi ya ndoa na nini.
Huko.
Sasa ukimfuatilia tunawakamata, lakini unakuja kugundua hajui, maskini hajui kwamba kwa kuandika vile kafanya kosa. Yeye anajua tu nimepata taarifa. Siku hizi wanasema nimepata connection.
Unaulizwa una connection.
Connection, sijui nimechafua hali ya hewa. Sasa vitu vya namna hii ni kwa sababu hakuna utaaluma katika jukumu hili. Kwa hiyo kuna hiyo ya mitandao ya kijamii ambayo kila mmoja anatumia, lakini wale ambao watafanya kazi ya uandishi wa habari tunaweka sheria na taratibu ambazo zitasimamia kuhakikisha wanafanya kazi zao kitaaluma na hatuendi kuwalisha watu taarifa ambazo hazikudhibitiwa kitaaluma, kwa sababu hilo, pamoja na kwamba kuna uhuru wa kupata taarifa, kuna uhuru wa kuandika habari, waandishi wa habari, lakini pia kuna wajibu wa kisheria, mambo gani unatakiwa uzingatie, kwa sababu uhuru wako unapoishia ndipo uhuru wa mtu mwingine unapoanzia. Kwa hiyo usiangalie tu uhuru wako wewe, kuna uhuru wa mtu mwingine ambaye hayuko na wewe.
Pengine kwa kukamilisha, ungemweleza mtazamaji ipi tofauti ya mwandishi wa habari na afisa habari, lakini kwa kumalizia wito wako pia kwa wanahabari na Watanzania kwa ujumla.
Mwandishi wa habari ni mtu anayefanya kazi hiyo ya kukusanya taarifa, kuzitafuta, kuzikusanya, kuzichakata na kuzitangaza. Huyo ni mwandishi wa habari, yuko kwenye vyombo, yuko TBC hapa, yuko kwenye magazeti, yuko sitaki kuyataja, maana najua vyombo vya habari hampendi kutajana vingine. Lakini afisa habari yeye jukumu lake kubwa ni kuhakikisha kwamba kwenye taasisi anakofanyia kazi, taarifa za ile taasisi, habari za ile taasisi zinawafikia wananchi. Na taasisi ile, masuala ya kimawasiliano ya kihabari yanayotakiwa kupatikana kwenye taasisi kutoka kwa wananchi yanaifikia ile taasisi ili yafanyiwe kazi, kwa sababu tunataka tuwe na sasa sijui Kiswahili chake wanasema tunataka tuwe na two way communication. Sio sisi kazi yetu ni kujaza tu mataarifa tu huko, lakini pia tujue kule kwa wananchi. Ndio unasikia huyu mwananchi anasema hawatupatii taarifa ambazo sisi tunazihitaji. Kwa hiyo unaweza ukawa afisa habari Shamim Mlacha huko afisa habari hapa TBC, lakini wewe kazi yako ni kusema tu kuhusu vipindi vyenu, hujui kule wananchi wanataka nini. Kumbe wanataka vipindi vya ngoma. Nyinyi mmekazana tu kila siku Msigwa, waziri, mkuu wa mkoa.
Msemaji mkuu, nikushukuru sana kwa wakati wako, muda si rafiki, lakini wakati umesalia hapo mtazamaji, kwa tukiangazia siku ya kimataifa ya kupata taarifa, na tulikuwa tukizungumza na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa kuhusiana na siku hii na namna ambavyo wewe utapata taarifa kwa wakati ulio.